Unaishi kama binadamu, kumbe unaishi kama mgereza. Hayo. Bwana mdogo, habari yako?
Niambie bro.
Nakusalimia, habari yako?
Salama.
Naona punga punga upepo.
Sawa. Niambie.
Ah, mimi nikaona kule nilikokaa nije, sio vibaya, nikaja nikakusalimia hapa pamoja na familia.
Okay.
Nikasema nije nione vijana wangu wanaendeleaje pamoja na shemeji yangu.
Sawa.
Vipi? Oh, uko kifuaje hapo? Unataka kupigana na mtu?
Ningekuwa na mtabu.
Oho. Majanga tena haya mengine. Nimetoka zangu huko. Nikasema sio vibaya nije nimuone mdogo wangu. Unaona? Eh? Nimekuja kukuona kwa sababu unajua mimi na wewe tumebaki hawa
wawili.
Wangapi?
Wawili.
Wawili. Yaani wawili tu. Kwenye ukoo wetu. Sasa nikaona sio vibaya nije nikuone. Umeona? Nikasema nije nipite hapa nikuone. Umeona mdogo wangu? Kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, unajua. Mungu kakujalia kweli kweli. Kujalia nyumba kubwa nzuri. Umeona? Alafu kakujalia, unaona nimenepa tu limwili. Umeona? Ya Mungu hayo. Of course. Sasa nikasema hivi, huyu ni kwa kuwa ni mdogo wangu ambaye tumebaki naye wawili, nipite nimuone na nijue maendeleo ya kwake pamoja na familia. Ah, nikitizama hivi nikaona na ni mtu mmoja ambaye amejaliwa. Sio, umeelewa? Amejaliwa vitu vingi. Mwanamke mzuri, unaona? Mwanamke mzuri. Ah, tena wewe umempendezesha, unamvesha, anavaa, yani akipita hapo tiki kiti kiti anasema naangalia hivi nasema huyu kweli ndio shemeji huyu bwana, huyu mke wa mdogo wangu, umeona hiyo bwana. Yaani umempendeza. Yaani unampendezesha. Na wewe umependeza kweli. Lakini ufanane na kina kama kina Chale. Unaona mke wa Chale? Mke wa Chale yani yupo yupo tu. Ukimtizama vizuri unaweza ukamuogopa. Utafikiri mwanaume mwenzio. Yaani utafikiri kagongwa na treni. Umeona bwana? Eh bwana. Ukimwangalia hivi anagongwa ngumi na Chale wewe, sio mchezo. Chale akitoka huko ameiva. Jicho jekundu, jicho nani? Ana ngumi, ngumi, alafu ngumi vyenyewe sasa kama vya mtoto hivi. Hata kwenye nani hivi. Sasa wewe unaona, unywi pombe, umeweka miradi yako. Unaona? Auji sasa kama hivi unapunga tu upepo umenenepa. Unaona? Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho mimi nasema sasa wewe Mwakinyuke wewe umejaliwa sana. Huwa anajidai kabisa sana mtaani na yes, na mdogo wangu mimi. Mdogo wangu yupo anafanana na baba. Unajua unafanana sana na baba. Wafanana na baba. Wafanana na mzee marehemu Mwakinyuke. Yaani copyright. Yaani ukiangalia na akili hizo nazo na pombe huyu mdogo wangu unanikumbusha marehemu baba, mdogo wangu hivi kuangalia ni wewe baba hivi baba wewe huko uliko baba yangu. Mdogo wangu kwa kweli wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu kwa kweli. Hivi samahani. Shemeji yupo?
Eh, yupo.
Ah, naongea sana eti. Nakuwa naongea sana. Sasa tuachane na hiyo sasa. Tuachane kabisa na yenyewe. Tuongee taratibu. Sasa mdogo wangu naomba shilingi hizi 5,000 tu.
Wewe mimi naongea wewe unacheka. Unacheka nini sasa? Nimefanya kituko hapa. Eh? Nimeongea kituko? Ah, unacheka mimi mdogo wangu, unacheka mimi. Wewe. Wewe. Ah, mimi naongea wewe unacheka, maana yake nini bana?
Yaani blaza wewe bana. Kwa hiyo kuongea kote kule shida yako ni hela.
Unaona mzee Kibakari? Kwa hiyo mzee Kibakari unamuona jinsi alivyo. Sawa, yeye hajajaliwa hanywi pombe. Lakini sasa mzee Kibakari sio mchafu yule mzee. Ona sasa ninavyokuambia, katembea na akina Ashura. Kibakari yule. Manake ni kiwembe yule mzee. Sasa mimi ninavyokuambia wewe umejituliza na heshima zako.
Wewe sio kiwembe.
Nisikilize. Ashura hafanani hata kidogo na shemeji yangu mimi Ashura. Mchafu yule, mtoto wa kike yule, mchafu yule.
Ila ushapiga.
Acha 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 bana. Mimi sinaga hiyo style. Style yangu mimi ni kung'oka. Kadogo, leta kamoja, kadogo, kangine. Kangine kakiagiza kingine hapo mimi burudani yangu. Mimi hiyo ndio style yangu. Yana wewe acha. Naomba basi hata shilingi au 1000.
Ah, nenda ndani shemeji yako hapo.
Wewe. Haya ni ya kwangu mimi na wewe mdogo wangu. Ya ishu ya shemeji hatakiwi kujua hata. Hamna. Nige wewe. Wewe hapo.
Blaza, hivi wewe unadhani nimevyokaa hapa nimekaa na hela kwamba kila atakayepita tu nimpe hela kweli? Wewe unadhani kwamba nimekuja hapa na fungu la hela?
Ah, sio rahisi. Ila sasa kwa just you and me. For me.
Umetaka hela nimekwambia nenda ndani kachukue. Sasa shida inakuwa wapi?
Ah, wewe nisikize basi wewe. Ni kweli hujakaa hapa kwa ajili ya kumpatia kila mtu pesa, lakini
Nenda sasa ukapewe, kama sivyo usubirie atakapoingia ndani baadaye ndo upewe au uje kesho. Brother, wewe jana simekupa shilingi 5,000.
Haya jana. Na jana ndo maana nikakwambia nimetoka kwenye nani, kuna misha hapa na mipango kazi. Usinione hivi, yani mipango kazi yangu mimi ni mikubwa. Ni mikubwa, yani hata nikikufungukia utakaa ufe. Nakwambia tu kweli. Utakaa ufe. Mipango yangu ni hivi. Yaani kichwa chako nikisema nikivalishe kichwa changu nikitoe hapa nikuwekee wewe alafu cha kwako kikae hapa. Wewe utakimbia, utafumukia huko.
Sasa kama ulikuwa na mipango mizuri nikushauri kitu. Nenda kapange mipango yako, ikikamilika. Kama unataka kuja kunieleza utakuja nikupe na hiyo. Kinyume na hapo.
Sasa mimi naona sasa wewe mdogo wangu na wewe umeanza kuwa kama wale watu wengine wale. Umeanza kuwa kama wale watu wengine. Wewe nakutegemea, jembe letu ni la machozi nimelia. Unafanana na baba marehemu. Sasa leo tena umeanza kunituma mimi kwa mke wako. Kweli? Wewe kumbe umekuwa kama wakina Charles. Tuanze kukutegemea, kumbe na wewe unategemea wizara si ya mambo ya ndani. Na wewe utakuja kuniomba tu. Utakuja kuniomba mimi nakwambia.
Itakuwa ni haki yangu, wewe si ni mkubwa wangu bwana.
Na sikiliza, siku nikifa usije au usilie. Nyama wewe.